Kama UWT tumeshajitoa mhanga linapokuja swala la kugombea kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili halihitaji mjadala wa ziada. Mjadala wake umefungwa kwamba rais wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan ifikapo 2025. Tunachohitaji kwenu nyinyi wakina mama, huu ndio wakati wetu wa kuonesha umoja wetu, ushirikiano wetu na upendo wetu kwa rais wetu. Katika historia ya Tanzania, kwa mara ya kwanza tunakwenda kutengeneza historia ya mwanamke kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais. Naomba nirudie. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tangia kuumbwa kwake, mwanamke anakwenda kuchukua fomu ya kugombea nini? Urais. Na sisi tunasema hiyo historia lazima iwekwe vizuri. Tutachukua, tutaweka. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa la kuwaunga mkono jamani. Zile dhana za kina mama hatupendani, hatushikamani, tunaoneana wivu. Mwanamke mwenzetu anagombea, hatumpi kura za kutosha, tunamtizama kwa jicho la pembeni. Zile zama zimepitwa na wakati. Zama zetu sasa hivi ni zama za sauti ya mwanamke. Tunapaza sauti yetu kwa upendo, kwa amani, mshikamano, na si vinginevyo. Na kwenye hilo ningependa kusisitiza mambo matatu. Tupendane wakina mama, tupendane.
Lengo la kongamano hili ni kukumbushana kama wanawake kujenga misingi ya upendo, mshikamano na umoja na kupinga ukatili wa kijinsia ambao baadhi ya wanawake wenzetu wamekuwa wakifanyia watoto wanaowalea na wanaume zao. Wanawake tumeumbiwa upendo, upole, tusiwe sehemu ya kuwafanyia wengine ukatili. Hivyo mwanamke ni lazima ajiheshimu na kutambua wajibu wake, asijidharau wala kudharau wengine. Kwani kuna baadhi ya wanawake wenzetu pindi wanapofanikiwa basi huinua mabega na kudharau familia yake na kuona wengine si kitu, wakati hiyo nafasi ingemsaidia kuleta maendeleo na kujenga upendo na umoja katika jamii inayomzunguka.
Mimi usemi wangu nasema twende tukue pamoja. Nafurahi sana ninapomuona mwanamke mwenzangu naweza kumshika mkono na yeye akaweza kuvuka, akaweza kuingia kwenye ngazi nyingine ya kimaendeleo.
Leo mimi niombe mpendane, lakini mnavyosimama niombe viongozi wote wa mkoa wa Mbeya, wanawake, lugha zinavyotamkwa kwenye masteji na kwenye majukwaa ziwe lugha za kuwaunganisha wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Sisi Chama cha Mapinduzi tunataka wanawake wote wawe kitu kimoja. Hatutaki mwanamke special, special ni Chama cha Mapinduzi.